Na serikali imeongeza juhudi za kulinda msitu wa Mau kupitia michezo kama njia ya kuhamasisha uhifadhi wa mazingira kupitia maandalizi ya makala ya pili ya mbio za marathoni kwa lengo la kuchangisha fedha na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa msitu huo. Katibu katika idara ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi Festus Ng'eno amesema kuwa mpango huu umesajili mafanikio makubwa tangu ulipoanzishwa mwezi Oktoba mwaka jana. Aidha, aliwahimiza wananchi kushiriki kwa wingi, akieleza kuwa mwaka huu wanalenga kupata washiriki 2500 huku takriban watu 500 wakiwa tayari wamejisajili kabla ya makataa tarehe 25 mwezi huu kukamilika.
Kilichoanza kama mashindano ya michezo sasa kimegeuka kuwa mbinu ya kuhamasisha kuhusu uhifadhi wa mazingira. Makala ya pili ya mbio za marathoni za uhifadhi wa msitu wa Mau yatakayoandaliwa tarehe 3 mwezi ujao yanatarajiwa kuwavutia wanariadha, wahifadhi mazingira, taasisi na jamii katika azma ya kulinda msitu huo. Katibu katika idara ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi Daktari Festus Ng'eno amesema kuwa licha ya changamoto zilizopo kama vile ukataji haramu wa miti, mabadiliko ya matumizi ya ardhi na utegemezi mkubwa wa rasilimali za msitu, mpango huo umekuwa na mafanikio makubwa tangu ulipoanzishwa mwezi Oktoba mwaka jana.
We have restored over 1,500 hectares so far of forest land, with approximately 1.5 million seedlings already grown in the region. Our restoration approach was initially labor-based. We moved to what we call the adoption of a block initiative to the current tree establishment and livelihood improvement program, TELIS, which has become the game changer in the restoration of the Mau Forest Complex.
Mashindano ya kwanza yaliwashirikisha zaidi ya wanariadha 1,000 kutoka zaidi ya kaunti 10 wakishindana katika mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5.
We have restored over 1,500 hectares so far of forest land, with approximately 1.5 million seedlings already grown in the region. Our restoration approach was initially labor-based. We moved to what we call the adoption of a block initiative to the current tree establishment and livelihood improvement program, TELIS, which has become the game changer in the restoration of the Mau Forest Complex.
Mwaka huu mashindano hayo yaliyoidhinishwa na shirikisho la riadha humu nchini yatajumuisha kwa mara ya kwanza mbio za marathoni za kilomita 42 mbali na zile za kilomita 21, 10 na 5 zilizokuwepo awali. Kwa jumla, waandalizi wanapanga kutoa shilingi bilioni 7.8 kama zawadi, huku washindi wa mbio za kilomita 42 wakitarajiwa kujishindia kitita cha shilingi 600,000.
We are targeting 2,500 participants with only about 500 registrations so far since registration opened on the 4th of May 2026, and we need to scale up the numbers. And with the registration officially closing on 25th June 2026, which is in the next 3 weeks, we need to increase our effort and spread our reach.
Mbio hizo zitapitia kwenye mandhari ya kuvutia ya msitu wa Mau zikianza eneo la Olenguruone, Kuresoi Kusini na kutamatika katika shule ya sekondari ya Baringo, Kuresoi Kusini. Jacqueline Macharia, Darubini.